WHOZU, njoo basi tupige story mbili tatu. Inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Nyumbani kwa mara nyingine tena, kwa sababu Moshi na Arusha ni kaskazini yote.
Mule mule.
Inakuwaje?
Fresh man.
Unajisikiaje kuwa nyumbani? Alafu ni mwisho wa mwaka huu.
Najisikia faraja, najisikia bless, yani it's a blessing kiukweli. Yeah.
So mara kwanza kuja Arusha, umejiandaa vipi na tumewasha kesho na wakazi wa Arusha na nini cha kufahamu kutoka kwa WHOZU?
Mimi kwa cha kwanza najisikia niko nyumbani. Kwa hiyo I feel proud of kwa hivyo yani kuwepo home. Kwa hiyo Mbosso.
Msikia Mbosso, lakini
Umechangamka sana kwa nini?
unabidi umpeleke maeneo maeneo.
Sijapenda umechangamka sana. Una uhakika kwanza unalala na nani?
Kiubaridi.
Kiubaridi una uhakika? Umechangamka sana.
Kiubaridi kinasumbua.
Bwana watu wangu wa Arusha, mtoto wenu. Ndugu zangu basi, familia yangu.
Nyumbani huko najua kabisa.
Familia yangu, hii huku mimi niko nyumbani mwanangu, niambie kitu hapa. Tiftifu naweza nikakuletea tiftifu kinoma.
Au unaweza kuwaleta.
Makaka zangu akina Fido Vato, akina nani, kina Chaba, mdogo wenu nipo home leo. Kwa hiyo nafikiri kesho tukutane uwanja wa Shaba. Shema Bread amani sijui nini. Tukakisanue. Mimi nipo home yani.
Sawa, lakini watu walihisi labda unaweza ukaja na mama nyumbani.
Sasa we bana wewe ongea na Mbosso kwanza.
Sawa, tupige story na Mbosso pia. Mbosso unajua amefika Arusha.
Oya Lunya, hivyo basi.
Mbosso, inakuwaje mzee?
Shwari mwana, kama kawa.
Kama kawa. Town kwa mara ngapi?
Hii kama mara 20 na 10 hivi. Unajua mimi nishakuja sana huko sana.
Lakini bado hujawa mwenyeji kwa sababu naona bado unaulizia ulizia baadhi ya vitu fulani.
Yeah, sijakuwa mwenyeji bado, sijakuwa mwenyeji bado.
Sawa. Umejiandaa vipi na show yako ya Arusha? Mbeya uliua fulani hivi, huku vipi?
Mpaka ukiona watu tumekuja huku maana yake tushajiandaa, tuko vizuri na tupo tayari kwa ajili ya matukio. So wakazi wa Arusha, hii ni tumewasha na Tigo ya 94.5 Wasafi FM. Kesho tunaenda kuiwasha, inawashika yani.
Lazima fall in love yani.
Lazima wa fall in love and deep kabisa.
Sawa. Mchongo wa siri umekuwa mkubwa sana sasa hivi. Hebu zungumza kidogo, wewe hujakutana na siri kwamba Mbosso vipi?
Siri mimi nimekutana naye sasa tatizo da. Sijui tumfanyaje Siri.
Majibu yake yalikuwaje?
Siri kaje, yani mimi kumuuliza Siri. Siri anajibu nyimbo ya Diamond tu.
Imekuwa balaa.
Imekuwa balaa ya. Ndo system za maisha, kila kitu kinakuja kwenye wakati fulani. Kwa sasa hivi tupo na Bwana Siri, tutaishi naye. Anakuja huko, nafikiri ndege yake inayofuatia Bwana Siri. Bwana Siri atadondoka leo, tupo naye Siri anakuja.
Atadondoka. Sawa, Mbosso una nusu sekunde 30 ya kuambia wakazi wa Arusha umeshatua. King Khan kutoka Kibiti.
Bwana wanangu wa Arusha, Kani Rasta King Khan, tayari nishatua Arusha mapema sana. Mimi nimeingia na ndege ya asubuhi kabisa, yani mapema mno.
Hata
Yaani kama shule mimi nimewahi kengele. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nipo hapa mapema, tumejiandaa vizuri, tuna mizuka ya kutosha. Sasa hizi tunatangulia system ya kwanza kupumzika na kujiandaa, wenzetu wanafika, tunaungana nao, tunaenda kuua. Hii ni Wasafi, tumewasha na Tigo ya 94.5 Arusha.
begi kubwa sana Mbosso, begi kubwa sana.
Begi kubwa lina vitu vingi maniga.
Asante. So list ya kwanza ishatua Arusha na tunaendelea kusubiri list nyingine. So tunaendelea kupiga nao story mbili tatu kufahamu inakuwaje experience yao ya kuwa Arusha, lakini maandalizi ya show yao pia kesho pale Sheikh Amri Abeid. Wasafi tumewasha na Tigo. Yeah.
Wape salamu wanangu. Salamu wanangu. Nakwambia uvue kofia, vua kofia.
Masela zangu, maniga zangu wa Arusha, ni makubani ya miaka majabani ndani ya sheria premium yani Wasafi safi na watawadunga hawanagaza uongo, watawadungaga wale bajaji na bodaboda ndani ya
Watangazaji wapo wengi sana Wasafi FM, au sio?
Bale, Wasalangwe, binadamu angekuwa nalio udada angeshachinjwa uongo. Amenona au sio? Mimi ningekula paja. Na nyinyi mtaniambia nyinyi mngekula nini baadaye. Leta, leta, leta. Chomeka hapo Lina mara moja, tukimbize mchaka mchaka. Twende Lina, twende Lina, jaza tukujaze tena. Tigo akifanya hivi katika promotion yao kabambe kabisa. Nami wewe unayotumia Tigo, naomba uweze kujaza ili ujaze tena.
Pole.
Asante sana kwa Pepsi. Mpaka basi. Weka Lina, weka Lina. Bwana mkubwa, pale subira kidogo, mbona haraka hivyo kama unaoga nje. Weka. Weka Lina, weka. Lina tundu lote hilo. Twende kazi, twende kazi, twende kazi Lina. Mimi na wewe tutajaziana baadaye. Sasa hivi wajazie masela wa Arusha. Wajazie masela wa Arusha. Asante sana Lina, naomba urejee kwenye gari. Masela!